Bana, baada ya kitambo kirefu sana kupita, maneno mengi sana kutembea kwenye mitandao ya kijamii, maswali mengi sana kuulizwa na wananchi kwamba Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, yuko wapi? Majibu yote yamepatikana leo hii baada ya mkuu huyo wa mkoa kuonekana Agasti 16 leo hii katika uwanja wa ndege wa Kisongo huko jijini Arusha. So mkuu wa mkoa ameonekana sasa rasmi. Yale maswali ambayo watu walikuwa wanajiuliza kwamba yuko wapi, je, ni anaumwa au mkuu wa mkoa huyu yupo likizo, lakini viongozi wa Arusha akiwemo DC, lakini aliyekuwa amemkaimu nafasi hiyo RC wa Kilimanjaro, yeye alisema yupo likizo, na baada ya mwezi mmoja kukamilika, mkuu huyo mkoa amerudi kazini kama kawaida, na leo hii alienda uwanja wa ndege wa Kisongo kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa ukarabati na ujenzi wa uwanja huo. So mkuu huyo wa mkoa Paul Makonda leo amerejea baada ya kutoonekana kwa muda, ambapo ameibuka uwanja wa ndege wa Kisongo alipotembelea kwa lengo la kukagua maendeleo ya ujenzi wa jengo jipya la abiria uwanja huo. Ifikapo Septemba 1, jengo hilo litaanza kufanya kazi, na maagizo hayo ndiyo yaliyoachwa pale baada ya mkuu huyo wa mkoa kutembelea katika uwanja huo kufanya kazi. So jengo hilo ambalo kwenye hatua za kubeba watu linatarajiwa kutengenezwa, litakuwa lina uwezo wa kubeba watu 150. Kwenye jengo letu la awali lilikuwa linabeba idadi ya watu hao hadi 1000, ambayo ni mafanikio makubwa ambayo litaenda kuondoa msongamano na usumbufu ambao umejitokeza kwa abiria hapo awali. Makonda aliyesema hayo kwamba jengo hilo litabeba watu hadi 1000 la abiria ambayo litaenda kuondoa msongamano katika eneo hilo. So Makonda amegusia pia kwamba jengo hilo ambalo litakuwa lina uwezo wa kubeba watu zaidi ya 1000, lakini pia kutakuwa kuna zoezi la ufungaji wa taa, na amesema anampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametoa takriban bilioni 7, na projekti hiyo itaanza punde si punde kwa sababu mkandarasi ameshapatikana na mkataba imeshasainiwa. So ndani ya miezi 8 linaweza likawa limekamilika, kwa sababu anasema mkandarasi huyo wameangalia rekodi zake, ni mtu ambaye huwa anafanya kazi kwa haraka. Kwa hiyo Makonda amesema leo hayo katika uwanja wa Kisongo wakati wa kwenda kuangalia jengo hilo jipya la abiria ambalo linajengwa hapo, na hiyo ni baada ya muda mrefu sana kupita na yeye kutokuonekana, maswali mengi kuwepo kwenye mitandao ya kijamii kwamba mkuu huyo wa mkoa yuko wapi, kwa nini haonekani, yupo kimya ajibu. Na taarifa zikawa zinasema wengine amepewa sumu, wengine wanasema anaumwa, wengine wakasema yupo likizo, lakini viongozi walijitokeza na kusema yupo likizo, akiwemo RC wa Kilimanjaro ambaye alikuwa amemkaimu. Kwa hiyo ndo hivyo, habari imekaa hivyo. So kumekuwa kuna maoni mengi sana nikipita kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mshikaji anaitwa Pasco, anasema tunamshukuru Mungu. Mwingine anasema ni kweli au naota. So huyu anajiuliza baada ya kumuona Makonda. Mwingine anasema ukiwa unatoka uwe unatuaga watoto wako jamani, utawaua watu kwa pressure. Mtu amecomment hivyo. Mwingine akaandika akasema pamoja kaka, Mungu bado anakupenda kama tunavyokupenda sisi wananchi wako. Mwingine akasema du, kweli Mungu ni mwema. Mwingine akasema ngengenge, mwamba huyo hapo, alikuwa anasubiri siku ya kwanza ligi kuu. So mwingine akasema umerudije wewe? Mwingine akaandika hongera kiongozi bora. Kwa hizo ni baadhi ya comments za wadau ambao wengi wanaonesha wamefurahishwa kweli kweli na ujio wake wa Paul Makonda baada ya ukimya wake wa takribani mwezi mzima. Maswali kwamba Paul Makonda yuko wapi, mbona haonekani? So leo ameibuka Agosti 16 kwenye uwanja wa Kisongo akifanya ukaguzi matata kabisa pale leo hii hapa. Kwa hiyo taarifa sasa imekamilika na taarifa ipo hivyo. So mkuu wa mkoa huyo wa Arusha Paul Makonda, kama ndivyo kujuza, amerejea kazini jijini Arusha baada ya likizo ambayo ilikuwa ya muda wa mwezi mmoja. So na leo ameanza kukagua maendeleo ya uwanja huo wa ndege wa Kisongo jijini Arusha leo hii Agasti 16, na kusema hadi kufikia Septemba 1, 2024 jengo jipya litaanza kutumika. Kwa jengo hilo la abiria litaanza kutumika Septemba 1, 2024, ambalo lilikuwa lina uwezo wa kuhudumia au linaweza kubeba watu 1,000. Pamoja na uwanja huo utawekwa taa ili ufanye kazi masaa 24. Kwa hiyo ukiachana na jengo hilo kuwa na uwezo wa kubeba watu 1,000 ambao litaanza kazi Septemba 1, lakini pia uwanja huo utafungwa taa. Taa hizo zitasaidia uwanja huo sasa utakuwa unafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki. Kwa hiyo Makonda amesema tumetembelea Kisongo Airport kuondoa maendeleo ya ujenzi, kuona maendeleo ya ujenzi, kazi inaendelea, inatupa faraja, na tuliongea na DC tunataka uwanja huu ufanye kazi usiku na mchana. Hayo waliongea na DG. So kwa wenye private jet, taarifa tulizopata kutoka kwa injinia wetu wasimamizi wa mradi ni kwamba Septemba 1 jengo letu hili litaanza kufanya kazi ambalo linatoka katika hatua ya kubeba watu 150 kama nilivyokujuza awali kwenye jengo la zamani na kwenda sasa kuwabeba watu 1,000 kwa wakati mmoja. Maana yake ni mafanikio makubwa mno. So hayo aliyesema Paul Makonda. La pili ni suala la kuweka taa. Taarifa tulizopata, mkandarasi ameshapata mkataba, amesainiwa wa miezi 12, lakini jana tumeongea na DG wanampushi angalau miezi 8 uwanja uwe na taa ili uanze kutumika. Kwa hiyo wamesema wameongea na DG na wanampush mkandarasi mpya ambaye amesaini contract tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndani ya miezi 8 kuanzia sasa jengo hilo linakamilika na litaanza kutumika ili Watanzania wapate faida. Nafahamu Arusha bwana ni moja kati ya mikoa. So nikipita pita kwenye baadhi ya comment za wadau, nikianza na MC Mboneke, yeye anasema nikiwa mkubwa nataka niwe kama Makonda. Mkandamizaji akasema mwamba huyu hapa. Mwingine akasema chuma kimerudi kama J3 kazi ipo. Mwingine akasema that's next president Baba K Gan. Mwingine akasema brother Makonda. Mwingine akasema Baba Kigan, tulipata wasiwasi sana. Mwingine akasema mwamba wa misimu yote. Mwingine akasema babako karudi, akamtagi mshikaji wake. Mwingine akasema mbona mpole sana. So mwingine akasema mbona hajakanusha tetesi kwamba alikuwa hoi kitandani na kupewa sumu. Anyway, mimi namwamini Mange kashatoboa siri. Yeye akaandika hivyo. Mwingine akasema Mungu ni mwema, tulimisi chuma chetu yetu. Mwingine akasema lakini kachoka, sura imepoteza nuru. Mwingine akasema I will drink today to the glory of God. Mwingine akasema hii likizo vipi, kapoa kichizi kweli, dunia hatari. Mwingine akasema Mange ni nabii wa umbea. So maoni yamekuwa kiivo, habari nyingi nyingi, kama ambavyo mnaona Makonda tayari amerejea baada ya maneno mengi sana kupita kwenye mitandao ya jamii, lakini Makonda amerejea, yeye hajasema chochote kwamba alikuwa likizo au alikuwa anaumwa au alikuwa sumu, kama mpaka baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yakisemwa huko mitandaoni. Kwa hiyo amerejea na ameenda moja kwa moja kwenye kituo cha ndege ya poti pale Kisongo Arusha, kwa ajili ya ukaguzi wa hilo jengo ambalo litaanza kufanya kazi Septemba 1 na kuthibitisha kwamba kuna mkandarasi ambaye ataendeleza ujenzi pamoja na ufungaji wa taa Na atatumia takribani miezi na 8. So nataka kusikia maoni yako ni nini baada ya Makonda kurudi. Wewe unadhani ni kweli Makonda alikuwa likizo au unadhani maneno mengine kama ambavyo kwenye mitandao watu walikuwa wakisema? Drop comment yako hapo. Hii ni Seta TV.